Leo tunaenda kujifunza kuwa na ndoa yako kuwa vizuri, inahitajika juhudi. La kwanza kabisa, mawasiliano mazuri kati ya wawili. Tunakuta hapo kuna strips nne. Ya kwanza mawasiliano, ndugu. Mawasiliano, zungumza kuhusu kila kitu hapo hapo. Kwa mfano, umepigiwa simu na ukiwa uko na bibi yako kando, hairuhusiwi utoke hapo kaongee pale, atakushuku vibaya. Tunakuta sasa, kwa sababu wewe unataka utoe ile lawama ya kwamba umeenda ongea simu kando, ongea hapo hapo kila kitu, mke wako atakuwa radhi, na kama ni bwanako atakuwa radhi. Cha pili, kushirikiana. Kushirikiana kufanya mambo kwa pamoja. Kwa mfano kama ni kazi, mnashirikiana pamoja kwa ajili ya kujenga upendo zaidi. Cha tatu, msamaha. Msamaha ni muhimu sana kwenye ndoa. Kama kuna kitu ambacho kimekoseka ama kuna mtu amekosea mwenzake, basi ni rahisi sana kumsamehe mwenzako, kwa sababu haujui leo ni nani atakayekosea mwenzake na hujui kesho ni nani atakayekosea mwenzake. Sasa kama ni kosa, mnasameheana hivyo hivyo. Na pia nataka nipeleke hivi, kuna wengine huchukua baada ya kuwa wamekosana, wanachukua mambo ya zamani wayaweke kwenye makosano ya sasa. Ndio maana hata wahenga wanasema yaliyopita ni ndwele, tugonge yajayo. Ndio maana wameacha yale ya kitambo, tugonge haya yajayo kwa sasa, hayo yenye yako hapo kwa sasa. Sasa mengine ni hayo. Wakati wa makosano usiweze kuchukua maneno ya zama ukayaweka hivi karibuni, sawa? Sasa cha mwisho ni upendo. Upendo, muonyeshe upendo kila wakati, kwa kila wakati ama kwa kila siku. Upendo ndo kila kitu. Upendo. Kwa mfano, tunazungumza vizuri mimi na bibi yangu, tunakuta huo ni upendo, na pia mnapendana, mnapendana. Unajua kitu kizuri kwenye ndoa ni kupendana. Kitu kizuri kwenye ndoa ni kupendana, ndio kitu kizuri sana, ni jambo zuri kwa ndoa. Unakuta watu mnaishi vizuri kwa njia iliyo sahihi. Asanteni sana. Kama umepata ujumbe wangu kamili kabisa, basi usisahau kusubscribe na kucomment pia. Asanteni.